Dar es Salaam Young Africans wameweza kupunguza viingilio katika mchezo wake dhidi ya Pyramids huko ndani ya jiji la Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, mchezo utakaopigwa siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 2019, ikiwa ni kuwania kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Dar es Salaam Young Africans imepunguza viingilio mchezo wake wa kwanza wa mchujo wa kuwania kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids FC ya Misri utakaofanyika Jumapili wiki hii kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 70,000 kwa eneo la mzunguko. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela amesema leo jijini Mwanza kwamba hatua hiyo imefuatia maoni ya wanachama wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki kutoka sehemu mbalimbali baada ya kutajiwa viingilio hivyo vya awali. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela amesema kiingilio cha VVIP ambacho kilikuwa shilingi 70,000 nacho kimeshuka hadi shilingi 50,000 na kile cha VIP nacho kimeshuka kutoka 50,000 hadi kufikia shilingi 20,000. Tulipofika hapa tulifanya vikao mbalimbali na wadau wa hapa jijini Mwanza pamoja na wawakilishi na wanachama wetu kutoka mikoa ya jirani. Tulipokea maoni yao kuhusu kiingilio na masuala mengine, na kwa kuwa kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young Africans ni sikivu, kimsingi imeridhia mapendekezo hayo yaliyotolewa na viongozi na wawakilishi wa wanachama na mashabiki wetu, alisema Mwakalebela. Alisema uongozi wa Yanga umefurahishwa na ushiriki wa moja kwa moja wa wanachama na mashabiki kwenye shughuli za timu yao, na amewapongeza sana kwa jinsi ambavyo wametoa maoni yao kwa njia sahihi. Kama uongozi tumefarijika sana, tunaamini kiingilio hiki sasa ni shirikishi kwa kuwa kimezingatia maoni ya moja kwa moja kutoka kwa wanachama na wapenzi wenyewe wa Yanga. Kilichobaki basi sisi kama uongozi tunawaomba waje kwa wingi kuujaza uwanja wa CCM Kirumba, washuhudie tunavyojenga historia kutoka katika jiji la Mwanza, alisema Mwakalebela, na akasema kwamba kambi ya timu hiyo imeendelea kuimarika mjini Mwanza huku kikosi kikiendelea vema na mazoezi yake kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbao FC kesho katika uwanja wa CCM Kirumba. Wachezaji walioko katika kambi hiyo ndani ya jiji la Mwanza kupambana na timu ya Mbao FC, vile vile kusubiri mchezo dhidi ya Pyramids ni pamoja na Makame Abdulaziz Makame, Metacha Mnata pamoja na Isa Bigirimana aliyekuwa mgonjwa tayari amejiunga na kikosi hicho hapo jijini Mwanza. Na baada ya mazoezi ya siku mbili, kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amesema vijana wake wako tayari kwa mchezo huo. Kwa upande wa kocha Mkongo Mwinyi Zahera amesema kwamba kwa kawaida naiandaa timu kwa ajili ya mchezo uliokuwa mbele yangu. Hadi sasa naona timu iko vizuri sana na iko tayari kwa mchezo dhidi ya Mbao FC. Tunaheshimu Mbao, ni timu nzuri, lakini na sisi ni wazuri pia na tumejiandaa kwa ushindi. Wachezaji waliopo kambini jijini Mwanza ni pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga Falcao, Deus Kaseke, Ramadhan Kabwili, Faruku Shikalo, Zadni Ulihob, Juma Balinya, Mrisho Khalfan Ngassa, Ali Mtoni Sonso, Muharami Isa almaarufu kama Marcelo, Juma Abduli Mnyamani, Kevin Yondani, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Ali Ali, Jafari Mohamed, Mustafa Simon, Lamine Moro, Saidi Juma Makapo, Rafael Daudi, Mebin Kalengo, Mapinduzi Balama, Patrick Sibomana, Mustafa Suleimani na Paul Godfrey. Naye Daktari Sheikh Mngazija amesema wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans wako kwenye hali nzuri na utimamu wa mchezo, hivyo ni jukumu la kocha tu kuwatumia katika mchezo dhidi ya Mbao FC siku ya Jumanne katika uwanja wa CCM Kirumba.
Sana kwa ujumla hapa Mwanza tunaendelea vizuri, na labda moja kwa moja nizungumze hali ya mchezaji wetu Boxer. Boxer alipata injury upande wa goti la kulia kwa muda kidogo. Ni kweli matibabu yake yalichukua muda, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi anaendelea vizuri, au kwa maana nyingine tunasema amepona, ila imebakia tu programu yake peke yake kwa ajili ya kujiweka fiti. Baada ya siku mbili tatu hivi atajumuika na wenzake. Kwa hiyo kwa ujumla Boxer anaendelea vizuri, ameshaanza kufanya yale mazoezi binafsi. Baada ya siku tatu au baada ya mechi na Mbao, ndio hakika kwamba ataungana na wenzake kikosini.
Aidha, amesema majeruhi mwingine Mohamed Isa Banka na Cleophas Sospeter bado hawajajiunga na timu, lakini matibabu yao yanaendelea vizuri na huenda wakajiunga na wenzao baada ya timu kurejea kutoka Misri ambako tena kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Pyramids. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.